Shukran sana Sechela Kongola kwa taarifa hiyo. Tuelekee mkoani Mbeya ambapo zaidi ya shilingi bilioni 1.3 zimetolewa na Benki ya Dunia ili kuandaa mpango wa kuupanga upya mji wa Mbeya. Mkuu wa idara ya ardhi na mipango miji wa halmashauri ya jiji la Mbeya, Patrick Mwakilili, ametoa kauli hiyo wakati wa maadhimisho ya siku ya posta duniani, maadhimisho ambayo yamekwenda na utambulisho wa mradi wa utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi, yani postcode. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Mwaka 2005 serikali imeupandisha hadhi mji wa Mbeya kuwa hadhi ya jiji. Changamoto inayolikabili jiji la Mbeya ni ujenzi holela. Ni kawaida mitaa ya mji wa Mbeya kujengwa bila kufuata ramani za mipango miji. Mitaa mingi inadaiwa kujengwa holela.
Ukiangalia kati ya majiji hapa nchini, Mbeya ni moja ya majiji ambayo yamepangiliwa vibaya, kwa sababu nyumba nyingi hazina mpangilio mzuri.
Mtaa wetu hauna mipango miji kwa sababu ya ujenzi ambao ulikuwa kiholela zaidi.
Ujenzi holela unaofanywa katika mji wa Mbeya bado unaendelea mpaka sasa, na hii inatokana na kukosekana mpango kabambe, yani master plan ya mji wa Mbeya.
Kwamba halmashauri ya jiji la Mbeya kuanzia mwaka huu wa fedha tumepata msaada kupitia Benki ya Dunia wa shilingi bilioni 1.3 ambao utapitia TAMISEMI kwa ajili ya kufadhili mpango kabambe wa jiji la Mbeya au master plan ya jiji la Mbeya. Na master plan hii ndio itakatoa dira au mwongozo wa jiji la Mbeya katika matumizi mbalimbali ya ardhi kwa maana ya makazi, maeneo ya biashara.
Jiji la Mbeya linapewa majukumu pia ya utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi na postikodi ambao ni mradi uliofanyiwa majaribio katika baadhi ya miji nchini na kuleta mafanikio makubwa.
Anwani za makazi ina maana kila nyumba itakuwa na inatambulika rasmi, itakuwa na namba yake rasmi au inaitwa postcode, ambayo kwa sasa hivi kitaifa postcode zote mamlaka ya mawasiliano imesimamia na zimesharatibishwa na zipo kila mkoa sasa hivi una postcode yake ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mitaa. Kilichobakia sasa hivi ni wakuu wa serikali za mitaa, halmashauri na majiji kupanga sasa makazi yale, yani nyumba za watu, ili kuweka zile namba maalum.
Taratibu huu ukitumika kwa mkoa wetu hasa huu wa Mbeya utatuondolea matatizo mengi ya kiutawala, kiusalama, na watu tunaoishi nao tutawafahamu vema, hivyo kurahisisha utekelezaji wa majukumu yetu kwa kiasi kikubwa.
Huenda bilioni 1 na milioni 300 ambazo zimetolewa na Benki ya Dunia ikawa ni suluhisho la mpangilio wa mji wa Mbeya. Kutoka katika mtaa wa Mianzini, kata ya Mabatini, jijini Mbeya, mimi naitwa Hosea Cheo wa TBC.